Tuingie katika mbinu za lugha na tunaanza na tashbihi. Fungua tashbihi ya kwanza, wakazungushwa kama pia. Tusomee hapo. Tashbihi ni kule kufananisha kwa kutumia viunganishi, kwa mfano kama, wakazungushwa kama pia.
Ukurasa 58.
58.
Aya ya tatu. Labda mazungumzo kati ya Abigail na Natasha yasingekuwa na maana kwa yeyote iwapo hakuwajua mabinti hao wawili waliokulia eneo moja, wakapitia tabu chumvi akidi, wakapigwa na upepo wa maisha, wakazungushwa kama pia na mwishowe wakatapikwa na dunia yenye bila simile.
Vizuri sana. Kwa hivyo wamezungushwa na maisha kwa sababu ya ule ufukara wao na hali yao ya maisha. Pili, kuna bila kufanya ajizi alimwamsha na papo akaanza kunyweshwa kinywaji kama mtoto mdogo.
Kurasa ya 60.
Ukurasa 60.
60. Aya ya tatu. Bila kufanya ajizi, Abigail alisagasaga ile dawa haraka haraka na kuondoka akiwa na kinywaji kwenye glasi. Alipofika alipokuwa amejilaza Suluhu, alimwamsha na hapo akaanza kunyweshwa kinywaji kama mtoto mdogo.
Vizuri. Sitachoka kukuasa hata ikiwa ni mfano wa kuchezea mbuzi ngambuzi. Huyu ni mkewe Bi Suluhu anamwambia mumewe, si ndio? Ataendelea kumpa mawaidha. Haya, umejibaidi nami kama ardhi na mbingu. Pia ni Bi Suluhu kwenye barua anamweleza mumewe Suluhu jinsi amejiweka mbali naye. Basi nirudishie mfuko kama ishara ya kutupa penzi kama jogoo na mti wake. Kwa hivyo analinganisha mapenzi yake, anasema anaona yatakuwa yanaoneshana na ule mfuko ambao Suluhu alimpa Abigail. Haya, twende tuangalie tashihisi, kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za kufanya kama binadamu. Wakapigwa na upepo wa maisha, wakazungushwa kama pia, na hatimaye kutapikwa na dunia na yenyewe bila simile. Kwa hivyo kutapikwa na dunia, dunia haiwezi kutapika, ni mtu anatapikwa. Yaani wanaonyeshana jinsi ambavyo dunia wanaona kuwa haionei huruma, si ndio? Kwa sababu ya ule umaskini wao. Tusomee, mtazame mkewe Suluhu alivyochakaa na kupigwa na dunia. Pia hapo tunaambiwa kupigwa na dunia ina maana kuwa mambo ya dunia, yani yale masuala ya mumewe yamemwia magumu sana maishani. Huyu ni Abigail anazungumza.
Kurasa 59.
59
Aya ya pili.
aya ya pili.
Natasha, kwa sasa siwezi nikarudi nyuma. Bwana yule ana pesa na magari chungu nzima. Kwa nini nisiitumie fursa hii angalau niwe mume wake? Kwa nini? Mtazame mkewe Suluhu alivyochakaa na kupigwa na dunia.
Vizuri. Hapo alijituliza, akili yake ikazidi kumsuta kwa kuoa kijana jike ambacho hakikujua maana ya kupenda. Akili yake ilizidi kumsuta. Akili haiwezi kumsuta. Huyu ni Suluhu anazungumzia mkewe. Tusomee 60 aya ya pili.
Alipofika alipokuwa amejilaza Suluhu, alimwamsha na hapo akaanza kunyweshwa kinywaji kama mtoto mdogo. Suluhu alijihisi mwenye nguvu, furaha tele, alijiona kama mfalme. Hapo alijituliza tamaa na kila aligeuza nyuma. Akili yake ilizidi kumsuta kwa kuona kijana jike ambacho hakikujua maana ya kumpenda.
Pia moyo ulimpapa na woga ukamvamia. Huyu ni Abigail wakati alikuwa anaenda kutekeleza. Kwa hivyo Fungua sehemu hiyo. Moyo ulimpapa na woga ukamvamia. Mara alichomoa kibeti kilichokuwa kimetuna na kushiba. Pia hapo
Ukurasa 60.
60.
Kwenye mfuko mdogo uliokuwa umezoea kubeba na ambao ulinunuliwa na Suluhu, Abigail alichomoa kisu chenye makali kuwili. Alikitazama kisu kile kikimtazama Suluhu kwa jicho la hasira. Moyo ulimpapa na woga kumvamia.
Vizuri sana. Pia utaona juu ya kitanda kisu chake kilimkondolea macho. Kisi kinapewa uwezo wa kuweza kumtazama kana kwamba kinamuuliza umesahau kilichokuleta humu? Yaani anajikumbusha amekuja kumuua nani? Suluhu. Matumaini yangu ni kuwa utabadilika kabla ya siku yako kubisha hodi. Siku hapo zinabisha hodi. Hapa ni Bi Suluhu anamwambia mumeo kwenye barua. Yaani kabla ya mauko yake anatumai kuwa atabadilika. Aliacha machozi yamtoke shibe yake kwani asingeweza kujizuia. Huyu ni nani analia? Abigail. Baada ya kusoma ile barua ya Bi Suluhu, barua ile ilimfichulia siri si haba, inafichua barua. Kwa hivyo inamwelezea Abigail, tuseme kama inafichua ile siri ya mamake aliuawa na nani. Twende tuzungumzie kuhusu istiara. Kuna kabla hata ya istiara, tuvuke istiara kidogo, tuzungumzie maswali ya balagha. Nisomee mahali maswali ya balagha ya kutafuta. Ndio sasa unaniambia ukurasa unasoma, na lazima liwe swali la balagha, swali ambalo halihitaji jibu.
Kurasa 61.
61.
Kwa nini unataka kujitia mnazo kuhusu ahadi ulizozitoa? Umesahau namna tulivyohangaika tukachekwa na watu, tukakosa hata marafiki na hatimaye tukabandikwa majina ya ajabu? Umesahau mume wangu? Umesahau namna kazi yako ya kuuza makaa ilivyofikia hatima ya ghafla baada ya serikali kupiga marufuku ukataji wa miti katika eneo la Darfur?
Vizuri. Kwa nini unataka kujitia mnazo kuhusu ahadi ulizotoa? Umesahau namna tulivyohangaika na hatimaye tukabandikwa majina ya ajabu? Umesahau mume wangu? Umesahau hamna kazi yako ya kuuza makaa ilivyofikia hatima ya ghafla baada ya serikali kupiga marufuku ukataji wa miti eneo la Dafrau? Ama cheo chako kimekulevya na kukufanya usahau familia yako? Vizuri. Aha. Mwingine asome.
Kwa nini nisiitumie fursa hii angalau nami niwe mtu?
Kwa nini nisiitumie fursa hii angalau nami niwe mtu, si ndio? Kwa nini? Ni nani huyu? Ni Abigail ama Natasha? Ni Abigail. Vizuri. Pia ingewezekana vipi wakati wamekaa katika uhusiano wao kwa zaidi ya mwaka na kila kijusi kilipotunga njia bora kukiondoa zilitumiwa? Huyu ni nani? Ni fikra za nani? Fikra za Suluhu, si ndio? Anafikiria jinsi ambavyo yeye na Abigail wamesaidiana kuavya mimba yoyote ile ambayo amepata. Pia kuna semi sina budi, ina maana kuwa sina lingine au inabidi. Sikuitia bahari chumvi, fungua hapo. Sikusababisha jambo hili, sikutia bahari chumvi. Tafuta hatuna be wala te, yani hatuna chochote. Ndoto ya aliniacha, ndoto isiyoweza kutimia. Kupiga hatua ni kutekeleza jambo la maana. Amejaribu juu chini ni amejaribu kwa kila hali. Yaani huyu ni Abigail amejaribu juu chini kubadilisha maisha yake isiwezekane, asaidiwe. Kwa hivyo tusomee mojawapo kurasa hizo.
Kurasa 58.
58.
Hatuna bea wala
Hatuna budi. Soma sentensi yote, sentensi kabla.
Kurasa 58. Aya ya pili.
Haya ya pili.
Pole sana baba, pole sana mama. Huu ndio ulimwengu wa maisha. Ulimwengu wa wachache wenye nguvu, si hodari. Hatuna bea wala
Haya, vizuri sana. Pia kuna chungu nzima tele, ni nyingi tu. Kuna kugonga mwamba, kukosa kufanikiwa, kujitia mnazo, kujikupurukusha, kupiga marufuku ni kukataza, ni wakati kupigwa marufuku ukataji wa miti. Akamtupia jicho, akamwangalia mara moja. Kwa hivyo mbinu zingine utasoma ziko pale kama takriri, utaangalia pale kwenye kitabu utapitia. Ndio kesho tusome nini? Tutapitia ahadi ni deni ama ni nini kwa kesho. Pia kuna kinaya hapo. Abigail anasema kuwa babake anamtegemea kwa kila kitu. Ni kinyume baba kumtegemea mwanawe, si ndio? Tena mwana ambaye anasoma. Hicho ni kinaya. Abigail anasema kuwa mkewe Suluhu hana amani kutokana na mali ya mumewe, si ndio? Tunategemea mtu ana mali ana amani. Pia ni kinaya kuwa Suluhu anatafuta njia ya kumwangamiza mkewe ambaye anafanya kila awezalo kuvumilia. Hatutegemei yu mkewe hana shida yoyote, si ndio? Yaani amsumbui, anamwambia tu vile na anazidi kuvumilia, lakini yeye anataka kumwangamiza. Kwa hivyo kesho hadithi ile iko pale ni gani? Nimekupa mwongozo kabambe, kwa hivyo utapitia. Kisha ni hadithi gani? Ahadi ni deni, na ni hadithi nzuri tu, kwa hivyo utasoma kesho. Kama kuna kitu pale katika maelezo hayo uelewi, utaniuliza mimi, utakuja uniambie nikueleze wakati, ama ukipata swali kama uelewi kuhusu hadithi hiyo. Sasa kile ambacho sijui.